Kuna malengo ambayo tunategemewa na wananchi na serikali. Kuna swala namba moja, availability. Prof ameliongelea vizuri sana. Tunapimana kwa 298 items, lakini mtu akikosa tu dawa moja ketamine kule akafa, inakuwa tena kipimo cha MSD kimekuwa sifuri, na tunatakiwa tuanze kufikiria how are we going incrementally kuongezea availability ya hizi products according to what guidelines na policy zinatuambia. Katika eneo hilo la performance nagusia vitu vitatu: availability, format yetu ya kutathmini performance ya MSD, na hii inazungumzia ndani na nje ya MSD, na eneo la tatu kwenye comprehensive performance ni compliance. Tuna a lot of issue ambayo related na compliance, lakini kwa ukiangalia uzito wa MSD, mzigo ilio nao, kwa kiasi kikubwa MSD ina comply, na tumeona kuna upande wa auditor kuna hati ambayo ni nzuri upande mmoja, si ndio? Kwa hiyo kwa kusema ukweli kwamba kila ninachosema hapa haina maana ni kibaya. Kila ninachosema ni kwamba tunajenga hatua inayofuata, si ndio? Hawezi kusema baseline ya aliyekuta jenerali na leo ni sawa. Ina maana sisi tunapoondoka wengine tuiache juu yake. Kwa ya kwanza performance, ya pili strategic sourcing. Tumekuwa tunazungumzia procurement, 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 lakini nadhani ni zaidi ya procurement. Kwenye procurement kwenyewe kuna vitu kama mfumo tunaotumia ni wa kisasa, kama ndio basi tutasema tiki. Tuna long term vision, tumezungumzia mikataba ya muda mrefu, katibu mkuu amezungumzia vile vile risk associated with any framework agreement, ni vitu ambavyo lazima tuviaddress, lakini tunaamini kwamba kwa hali ilivyo sasa na dunia ya leo na siku hizi digital imesababisha kila taarifa ambayo zamani ilikuwa ya siri imekuwa sio ya siri. Hata katika procurement zenyewe ina maana hata reorganization ya sisi wenyewe lazima tukae sawa humu ndani. Tutachagua muundo gani wa kureorganize, tutajua pamoja, tutashirikiana wote kwa pamoja. Eneo la sourcing jingine ni viwanda. Hii ni ajenda kuu na kila nilipokwenda hili ni agizo. Katibu mkuu, nashukuru tu umebold na umeunderline kabisa kwamba hili ni agizo kuu. Hatuwezi kuendelea kutegemea kwa vitu item. Ukiangalia tu records za 2019-20, item kama 20 tu ndio zinaweza zikawa nachukua 50% ya consumption ya budget. Sasa tayari ukienda kuangalia production ambayo inafanyika hapa kwa uongozi wa jenerali, nadhani ni tisa ziko tayari mule ndani. Sasa ni kuinvest. Kwa utakachokufanya tu ni ile refining analysis ya return on investment, na kama ina worth ku take a little bit more risk ya put a little bit more money ili ku speed up process na ku increase working capital. Maana hiyo pia ni sourcing, kwa sababu tusijisahau tukadhani. Na ya tatu vile vile ni mahusiano yetu na suppliers wote wa ndani na wa nje, na ni kitu ambacho pia kimezungumziwa. Kama tumeingia mkataba muda mrefu na wenzetu wa nje, manufacturers, tunahusiana nao vipi? Tunatumiaje institution nyingine za serikali ambazo ziko tayari kule kama za foreign ministry kuhakikisha kwamba tuna cement custodianship ya ile mikataba hata kwa serikali zile nyingine, kuweka accountability. Eneo la tatu ni mfumo, wote tumeliongea, naomba nisiendelee nalo kwa sababu liko ni priority kubwa sana. Eneo la nne ni rasilimali watu, ambalo pia nadhani ni priority kubwa, maana unaweza kuwa na muundo lakini unahitaji watu, na watu ningeweza kusema ni namba moja. Hii list niloipanga haina maana kwamba ni kwa umuhimu, nimetaja kama ideas zilizokuwa zinakuja. Ya tano ni digitization. Tunaisema hii kwa sababu hii ni fourth industrial revolution, hauwezi kuikwepa. Digitization itaongeza uwezo wetu wa kuchambua data zetu, kumjua mteja wetu, kumjua mshindani wetu, lakini kuimprove internal controls. Inatakiwa tuwe tunaweza kuwa na slide moja hapa ambayo inaunganisha directorate zote za kwetu na kutoa picture moja tu ya MSD, kuanzia mpango, fedha, manunuzi, kilichopo, mahitaji, si ndio? Na chini ukawa na line zako za compliance. Kama ni mwalimu wangu hapa anakuambia bwana, compliance tuko vizuri, fedha tuko vizuri, equipment zote ziko vizuri. Yaani lazima tufikirie hivyo. Magari yetu hayatumii hela nyingi sana. Lazima tuwe tufike siku moja labda vision hiyo unaweza kuwa na slide moja tunazungumzia MSD yote, kwa sababu TEHAMA ndio sehemu ambayo inaweza katulinki vizuri. Eneo la saba na naomba nitaliweka liwe la mwisho. Eneo la nane ni la costing and finance. Tunatakiwa tu finalize kazi ya costing model ya MSD ili iwe rahisi pia kuwa una picha zote muda wote. Hata yule mtu aliye warehouse una uwezo wa kuwa na model ambayo ikakwambia kabisa katika warehouse zako zote bwana kuna kalosi kako sehemu na katokana na chochote, labda ni ile forklift tu.
Au ni arrangement ya warehouse au huku ndani tu tuko wengi, tumekaa structure moja, lakini ambayo tungekuwa more efficient kama tunge spread vingine. Na eneo jingine ni kutengenezeana, najua ni ipo tayari, lakini labda kupitia na kuwekana sawa kwenye performance KPIs na kuset benchmarks ambazo ziko realistic. Eneo la tisa lilikuwa ni swala la wadau, mahusiano na wadau. Kwa kweli katika environment tuliyopo hatuna ujanja, we cannot work in vacuum, especially tunajua kwamba tuna wadau private, tuna wadau public, lakini tuna wadau ambao wameshika mifuko ya pesa ambao they are pulling the plugs directly or indirectly.